Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako tunaenda kujifunza neno la Mungu katika kutiana moyo na kusaidiana katika safari ya kuona uzima wa milele. Kwa hiyo ni wakati huu ambapo ninaamini kwa neema ya Mungu umepata fursa ya kuweza kutazama, kwa sababu ni kwa neema pekee ambapo unaweza kutazama na kuelewa. Kwa hiyo siku ya leo tunajifunza jambo la muhimu kila siku asubuhi ambapo unapoamka. Hili jambo la muhimu kila siku asubuhi. Isipite bila kufanya jambo hili. Wakati mwingine na sauti yangu haiko sawa sana sana tonsils kwa sababu ya vumbi, lakini nimetumia baadhi ya dawa ambazo naona zinafanya kazi, tangawizi na nini, lakini naamini soon itakuwa vizuri. Kwa hiyo utakaposikia mabadiliko ya sauti na mengineyo, basi ujue kuna changamoto za kiafya ambazo ninaamini sio muda zitaisha, na siwezi kusubiri ziishe ndo nitengeneze video, kwani kazi ya Mungu lazima iendelee mbele bila kujali tunapitia changamoto gani, ili mradi tu tunaweza kupata nguvu walau kidogo ya kuifanya. Tuombe. Yesu, asante kwa sababu utasaidia anayesikiliza aweze kuelewa. Utanitumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na katika jina lako Yesu, amina. Sasa tunachojifunza leo ni jambo la muhimu kila siku, na tunalitoka kitabu gani? Kitabu cha Isaya. Ni vitabu ambavyo wakati mwingine tusivisome sana au tunasoma yale mafungu ambayo usiogope na nini, mengi ndio watu nakuta wanasoma Isaya 40, Isaya 41. Lakini na wengine ondoka uangaze, yes, na mengine kama hayo. Lakini leo tunaangalia Isaya sura ya 50 mstari wa 4. Tutaendelea mbele kwa sababu nahitaji tuuelewe ujumbe ambao unaweza kufanya kila siku asubuhi. Isaya sura ya 50 na mstari wa 4. Isaya kwa sehemu kubwa kuna unabii wa Kristo Yesu. Ukienda kusoma Isaya nyingi nyingi, hata ile iliyosema alipoamka Yesu akachukua kitabu gombo la Isaya akasoma, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kuna sehemu nyingine pia kuna Isaya 53 imemzungumzia Kristo pia, lakini kuna Isaya sura ya 11 imemzungumzia Kristo, na sehemu nyingine Isaya sura ya 7 kuna mahali imemzungumzia Kristo kwa uzuri zaidi, na mafungu mengine mengi. Lakini hata sura ya 50 pia na pia imemzungumzia Kristo. Ilikuwaje manabii wakaandika habari za yule ambaye walikuwa hawajamuona? Roho Mtakatifu alifanya. Sasa sura ya 50 mstari wa 4 ndio tunapoanzia, tujifunza habari za Kristo, lakini kwenye application ya maisha yetu, kwa sababu inazungumza kile ambacho Kristo alifanya. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Kwanza hapo kuna kipengele cha kwanza, kama Bwana Mungu ndiye amenipa ulimi kwa ajili ya hao wafundishao. Kwa tunaona Kristo Yesu, hapo tunaposoma tunafikiria Kristo, lakini nasi pia tukiungana naye tunashiriki neema hii ya kwamba yeye ndiye anatupatia ulimi, maneno na namna ya kuzungumza kwa hao wafundishwao. Kuna wasiofundishwa kwa wafundishwao. Nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyefanya nini? Aliyechoka. Kwa lengo la Kristo kubwa ilikuwa ni kumtegemeza aliyechoka, kumtia nguvu. Maana tunaona huduma yake ilikuwa hiyo kwa ajili ya kugusa zaidi kwa wale waliochoka, maskini wa kiroho. Sasa kitu kingine anasema, uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Kumbe tunaona asili ya Kristo ilikuwa mara nyingi ni asubuhi. Aliamshwa asubuhi baada ya asubuhi, si ndio? Kwa hiyo nani alimwamsha? Mungu mwenyewe ndiye alimwamsha muda ambao alihitaji kuamka. Uhalisia wa hili jambo upo, ukimwambia Mungu niamshe, atakuamsha. Nakumbuka siku moja wakati nimaliza advance, nilikuwa nauza chapati somewhere kwa sababu ya kuhitaji alau nipate kipato, hela ya vocha na vitu vingine nisiombe kwa mzazi. Nikawa na hiyo utamaduni wa kila siku asubuhi ninapoamka ni kuongea na Mungu. Na wakati mwingine alikuwa ananiamsha mapema hata saa 9 usiku. Ninaamka, ninaomba, nikimaliza kwenye saa 10, ninaanza kukanda chapati. Kukanda, kusukuma na kuzichoma wanasema, au kuzikaanga whatever. Then asubuhi ninakwenda kuuza vizuri. Lakini nilikuwa lazima sharti nianze na ibada. Siku moja Mungu sijui sema alichelewa kuniamsha kwa makusudi. Sasa nikajaribiwa huu muda nilioamka mpaka nimalize ibada. Kwa sababu ibada ya kuongea na Mungu sio jambo la dakika moja au dakika 5. Sasa nifanyeje? Nianze kukaanga fast ili nikapate pesa au nini? Nilichokifanya nikaona bora nianze na Mungu kwanza. Kwa muda ambao ameniamsha yeye anajua kwa nini ameniamsha muda huu. Ikabidi sasa muda huo nianze kufanya ibada. Nikafanya ibada mpaka inafika asubuhi karibia saa 1 hivi. Naona, kwa hiyo nikaona yaani leo sasa kufanya kazi ni ngumu, muda ushaenda. Kwa siku hiyo sikutengeneza kasa, nimefanya muda na Mungu. Kwa hiyo sikuwa na pressure. Lakini kuna sehemu ambako ilikuwa ni center of supply, yaani ni mahali ambako nilikuwa nikipeleka ambako nilikuwa napata fedha ya kutosha. Kwa hiyo hao wasiponunua ni changamoto, manake narudi nazo nyingi za kutosha nyumbani na inakuwa ni changamoto kwa chapati kulala. Japo wengine wanaweza wakazichoma tena akazipasha, lakini kuna mabadiliko ambayo yanaweza siwapendeze wateja. Sasa kilichotokea siku hiyo nikapata muda wa saa wa kutoka kwenda sikuwa naenda kununua jambo gani. Kupita lile eneo ambalo nilikuwa na supply, nilikuwa na supply chai pamoja na chapati. Kufika lile eneo nikakuta wale watu siku hiyo kumbe hawakuja kazini. Sijui nini kilichotokea, lakini siku hiyo hawakuja kazini. Kwa hiyo nikakumbuka kumbe ningelihangaika, nikasema nisianze na Bwana, mimi nianze mwenyewe nitengeneze. Ningekula sala zote mbili, nimemkosa Kristo asubuhi, lakini bado pia ningekula sala kwa sababu ingenilazimu kuzila mwenyewe. Kwa hiyo ninachojifunza kwamba Mungu ukimwambia niamshe asubuhi anakuamsha. Ila uwe consistent, yani uwe na uamuzi pia, uwe na uwezo mwendelezo sawa, lakini uwe na uamuzi, kwa sababu kufanya maamuzi ya kuamka sio kitu rahisi, ila yeye atakuamsha. Ishi ya kuamka kutoka kitandani itakuwa ni juu yako. Unaona? Lakini napo pia ukimwambia atakutia nguvu, anaweza akasababisha hata jambo lolote lile ambalo litakuamsha. Yaani lolote hata la kukukera. Unaona? Lakini anasema uniamsha ili sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwa. Kwa hiyo Mungu anatuamsha kwa ajili ya masikio yetu kusikia kama watu wafundishwao, watu walio tayari kufundishwa. Kwa hiyo unaona Mungu lengo lake ni sisi kutufundisha. Na muda mzuri ni muda gani? Asubuhi, kwa sababu siku nzima una matukio mengi ambako unahitaji neema asubuhi, unahitaji kuelekezwa vitu ambavyo utahitaji kupitia siku hiyo. Kwa hiyo unahitaji kuwa na maombi ya asubuhi mwenyewe, kwamba Mungu anakuamsha asubuhi ili upate kusikia kama mtu anayefundisha. Kwa hiyo kuna utayari wa kufundishwa. Unafundishwaje sasa? Ni kupitia nini? Neno lake, maombi, lakini wakati mwingine kuna inspiration ambayo wakati unazungumza na Mungu analeta jambo katika akili yako, maana Roho Mtakatifu husema pamoja na roho zetu jambo fulani ambayo okay, linakutia nguvu kujua safari ulionayo ina changamoto kiasi gani, lakini Mungu anakupatia nini? Majibu. Kwa sababu Mungu sio mtu anayeuliza majibu kwamba ili swala silijui, lakini Mungu kila majibu, kila jambo analo na anajua. Kwa hiyo ndio maana unahitaji asubuhi uamke kumsikiliza. Lakini anasema Bwana Mungu amenizibua sikio langu wala sikuwa mkaidi. Kwa hiyo unahitaji sikio lako lizibuliwe. Sasa kwenye sikio kuzibuliwa hivi tunaweza kusikia, kwa sababu kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ni vitu viwili vinavyokaribiana lakini visivyofanana kabisa. Yaani kama vimecompact. Ulimwengu wa roho unahitaji kufanya kazi moja na ulimwengu wa mwili. Lakini sasa katika ulimwengu wa roho ni kwamba sikio lako Mungu anabidi alizibue. Kwa hiyo Yesu Kristo asema Mungu amenizibua sikio langu, si ndio? Wala sikuwa mkaidi wala sikurudi nyuma. Maana kila alichofundishwa Yesu hakuwahi kurudi nyuma. Sure linaweza kuambia. Mfano, kuna siku Yesu alipanda anavuka baharini anakwenda kwenye pwani ya Wagerasi. Kama unakumbuka hicho kisa, kipo katika vitabu vya Injili. Wakati anavuka siku hiyo, ilitokea tufani, yeye na yeye alikuwa amelala kwenye shetri chini. Kwa hiyo alipokuwa amelala, na kilichotokea ni kwamba wale mitume wanafunzi wake wakati ule wana auth na shala, wakati wanafanya kazi ya kumwaga maji na nini, wakaenda kumfuata, akamsha, akatuliza nini upepo. Lakini akaendelea akafika kwenye pwani ya Wagerasi, akamfungua yule aliyekuwa na pepo, Alafu akafanya jambo gani? Alirudi, akaendelea na ministry pale. Maana kilichomvusha ilikuwa ni kwa Mungu alikuwa anamwambia unahitaji kwenda mwanangu, unahitaji kwenda sehemu fulani, kuna mtu nahitaji afunguliwe, nenda. Kwa hiyo shetani anaposoma ramani, lengo la shetani ilikuwa ni kusababisha ile vurumai baharini ya Kristo asitimize lile lengo. Kwa hata wewe kwenye maisha yako unapomsikiza Mungu, shetani ataingiza vikwazo vingi kuhakikisha usifike. Lakini Kristo Yesu hakurudi nyuma kwamba hii safari inaonekana sio nzuri, kwa nirudi wapi? Nyuma. Aliendelea mbele na nini? Na safari. Kwa nasi pia tuna jambo la kufanyaje? La kujifunza hapo. Kwa hiyo yeye hakurudi nyuma. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo unaweza ukaliongezea kwamba alitolea mgongo wapigao mgongo wangu na ung'ao ndevu zangu mashavu, nisikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Mahusiano yake na Mungu kila siku, ilipofika wakati wa kupigwa, aliwatolea watu mgongo wapige, wanaong'oa ndevu zake hakuwazuia, lakini akuficha uso wake usipate fedheha. Yaani unajua mtu anaweza kuja kutemea mate alafu then ukafanya hivi. Yesu alikaa hivi, unatema mate yanakuja, aidha yatagonga hapa au hapa au hapa. Hakuwahi kufanya hivi. Alitulia, hivyo pigwa kibao alitulia. Aliishi kile anachofundisha. Lakini kwa sababu gani? Alikuwa amejitoa kwa baba yake, kutimiza mapenzi ya baba yake, na mwisho wa siku upo utukufu mkuu. Kwa hiyo lengo la hii somo ni kukutia moyo kwamba hebu weka utaratibu wa kila siku asubuhi. Haijalishi unaishi mazingira magumu kiasi gani. Haijalishi unaishi maisha magumu kiasi gani, haijalishi changamoto ulizonazo. Unahitaji kuanza siku na Bwana. Na kuanza siku na Bwana, kuna watu ambao wanafanya hivi. Akiamka anachukua kitabu chake cha kesha au somo la asubuhi, anasoma mafungu machache, mafungu lile moja lililoko pale juu, alafu anasoma ile muhtasari, anatafakari kidogo, anaomba, anaondoka kazini. Surely hiyo sio sahihi. Sio sahihi. Yaani usitegemee hiyo ikukuze kiroho. Ila unachohitaji ni jambo gani? Na ndio kuna mtu ambaye ana misimamo hapa ataona kama vile ninakosoa hayo mambo. Lakini niambieni hiyo hata kama ukitumia lazima utenge muda wako wa ziada wa kufanya. Nakumbuka kuna kipindi wakati niko chuo, tulikuwa tunako kwa utaratibu kila siku asubuhi ambako tunapoamka saa 12, wale waliopata bahati ya kusoma UDOM hasa wanafunzi wa Adventista wa Sabato, saa 12 asubuhi kwa miaka ile, sasa hivi sijui, kuanzia 2018 kurudi nyuma, unaona? Sasa saa 12 lazima twende kwenye lecture room kwa ajili ya maombi ambako ni kesha la asubuhi linasomwa, mnafanya nini? Mnaomba. Sasa nilikuwa inabidi nianze kwanza na somo langu asubuhi, ninaomba mwenyewe, afu napokwenda kule ninajazia. Kwa hiyo kama unasoma kesha au somo lolote la asubuhi kwa imani yako, basi anza kwanza na kuzungumza na Mungu. Wewe mwenyewe uongee na Mungu, umwage moyo wako kwa Mungu, useme na Mungu. In case kama kuna jambo Mungu analihitaji, basi atalizungumza wakati mwingine kupitia nini? Hilo somo, wakati moyo wako uko tayari umeshaiva kupokea. Kwa ni vizuri ukawa na muda zaidi wa kuongea na Mungu. Sasa mnaweza kauliza ni dakika ngapi? Dakika sio mata, kwa sababu haya ni mahusiano. Kwa mahusiano huwezi ukasema wakutana na mchumba wako ukasema leo tuongee dakika 15. Kwa mnaongea story kinoga zimefika 14, unasema ya, bado dakika moja tumalize. Hailisha story tutaendelea kesho. Hapana. Mahusiano ni kushare vitu, ni kuzungumza na unafika wakati ambako mnaweza mkazidi ule muda ambao huenda mngelitegemea kwa sababu ya taarifa zinazokuja. Na Mungu akipata fursa mpaka anajua sasa hivi sikio lako la rohoni liko tayari kusikia, anaitumia hiyo fursa vizuri kukwambia mambo mengi. Kwa ukiwa na uzoefu na Mungu atakwambia vitu vingi ambavyo watu wengine hawafahamu. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini wengine wanasema kwa mifano wasiweze kusikia. Kwa hiyo nawe pia unahitaji kutenga muda wako kila siku asubuhi. Haimaanishi usiwe na maombi ya jioni yawepo, lakini haya ni personal ya wewe na Mungu. Swala la wokovu ni la wewe. Ukiwa spendi muda wewe binafsi na Mungu, utaona mabadiliko. Jaribu hiyo jambo kila siku, hata kama utaanguka dhambini mara 1000, lakini hakikisha kila siku una spend muda na Mungu. Itakutia nguvu katika maisha yako ya kiroho, na utajifunza vitu vingi ambavyo wakati mwingine usingejifunza. Nasoma Biblia kidogo, unaomba, unatafakari, unaomba, unasikiliza, Mungu atakutia nguvu. Sorry, ni issue ya tonsils. Kwa hiyo mimi Mungu atakusaidia na atakutia moyo na utafika kule ambako huenda macho yako yanaweza kuona au zaidi ya kule ambako unaweza kuona. Na kwa neema ya Mungu tu yote yanawezekana, wala sio kwa bidii ya kibinadamu, wala sio kwa ujanja, na wala ukifanikiwa wewe sio mwema kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo wewe unahitaji tu kutembea na Mungu, na hiyo ndiyo system rahisi ya kwanza. Kila siku asubuhi unasoma. Unasoma kutafuta nini? Sio kuwa mwema, sio kuacha tabia mbaya. Surely itakuboa alafu utaacha. Wewe soma tu kumfahamu Kristo, kumfahamu Mungu katika maandiko matakatifu. Soma tu kujenga mahusiano. Usisome kuwa bora, kwa sababu unapojenga mahusiano manake jambo atakalokuambia utaobey kwa sababu mahusiano yako imara, utatii ninachomaanisha. Kwa hiyo unabidi vizuri umtafute, then ukishamuelewa ukamwamini zaidi, manake hata akikwambia ondoka nenda mahali fulani, utaondoka kwa sababu umemfahamu kiasi kwamba analokuambia ni rahisi sana kulitii. Kwa hiyo ndio maana nasema ukisoma utafuta obligation, sheria na nini, zitakutesa, zitakuua. Kwa hiyo sheria zipo, lengo lake ni zuri, ila ukizitumia vizuri. Ukizitumia vibaya basi itakugharimu. Lakini Kristo ni mwenye neema, atakufuata na atakuokoa ikiwa bado uko hai. Asante basi kwa wakati huu tuweze kuomba. Asante Bwana Mungu kwa upendo wako wa kumtoa Kristo, na tumesoma kitabu hiki cha Isaya, tumeona jinsi alivyoamka asubuhi na mengine ya kututia moyo. Basi na si Roho Mtakatifu akae pamoja nasi, na kila anayesikiliza Bwana akaguswe kwa uwezo wako na akaweze kusogea karibu na wewe. Asante kwa sababu jambo hili litatoka kwako na utalitimiza sawa sana mapenzi yako, ni katika jina lake Yesu, amina. Kutakia wakati mwingine, kumbuka kusubscribe.